Uone na usile, lazima ufe. Sitaki kumtangazia mtu mabaya, mimi ni mtumishi wa Mungu, sitaki kumtangazia mtu mabaya, lakini wewe bishana na mpango wa Mungu. Huhitaji kukanyagwa na watu. Haleluya! Mungu atakuruhusu upite mlango ambao utashangaa shughuli yako. Biblia inasema akakanyagwa akafa. Mtumishi wa Mungu alimwambia utaona hauli. Mungu anaruhusu mfalme akuteue, akuweke kwenye position, we unafikiri nimeinuliwa. Mungu ashawachomesha watu kibao kwa kihelehele. Kuna mtu anaitwa Haman kwenye Biblia, alikuwa na mpango wa kuwaua Wayahudi wote waliokuwa pale Shushani. What next? Biblia inasema akiwa kwenye mpango huo, binti anaitwa Esther akaenda mbele za mfalme akamwambia, naomba niwaandalie chakula, njoo na Haman. Haman akaona ameinuliwa, yani ni yeye pekee anaambatana na mfalme, kumbe amechomelewa kwenye njia ya kifo. Huyu alivyopangiwa na mfalme akajiona kainuliwa, kateuliwa. Watch out. Biblia inasema kakanyagwa, kafa.